Hapa tunazidi kuangazia ili swala la maisha ya bibi na bwana ndani ya nyumba. Kuna wale wenzetu wameoana lakini wanaishi town, wanaishi maisha ya town. Bibi hakai nyumbani, hakai bara, wanakaa na bwana nyumba za kupanga. Nataka niwaonyeshe venye ili tendo la ndoa hufanywa ama ushawishi venye unakujanga yule mume ama mke kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa yake. Hapa mnaishi nyumba ya kupanga, wewe na mumeo, wewe na mkeo mnaishi nyumba ya kupanga. Na pale pale pia kuna watu wengine wanaishi pale, mabibi na bwana vile vile. Sasa wakati mnakaa kwa ile nyumba mmepanga nyote kama mwaka moja, miaka miwili, mnakuja mnazoeana, mnakuwa kama familia. Nyote mnazoeana, mnakuwa kama familia. Inakuwa hata mke akipata bwanake akiongea na jirani wa kike pale, hakuna shida, manake mnaishi mahali pamoja. Mnazoeana kabisa, kila mtu anakuwa free na mwenzake. Hata bwana akipata bibi yake akiongea na mwanaume mwingine wa pale, manake kuna bibi yake, inakuwa hakuna shida. Lakini sasa kuna hili tendo la kutoka nje, kuhama kwa ile nyumba. Ukitaka kujua kuhama ni kitu kibaya, wakati unahama unaenda kwa plot ingine, kumbuka huku bwanako ama bibi yako ameacha, wanajuana kabisa, wanashafahamiana kila kitu na wale waliokuwa kwa ile nyumba ingine. Basi wakati mmehama kwa ile nyumba ingine, una expect nini? Wakati bibi yako atakutana wale wanaume walikuwa wanakaa nao kwa ile plot moja. Kumbuka hata wakati mko pale wewe na bibi yako na bwanako, wale wanaume wako pale ama wale wanawake wako pale, wanatamani wale mabibi wanatamani huyo bwanako. Huyo bibi ako pale wa mwenyewe anasikia venye unamwambianga stori za bwanako, venye ananunua vitu, venye anafanya, anamtamani. Yule bwana anamwangalia bibi yako pia anamtamani, venye mko pamoja hawezi kusema. Lakini siku mmehama mmeenda plot nyingine, basi wakikutana, nikwambie ni kutongozana, watatongozana. Kwa hivyo mwanaume ujue, the more plot umehama, the more bibi yako anakuwa na wanaume wengi. Na wewe bibi ujue, the more plot umehama, the more bwanako anakuwa na wanawake wengi. Bwanako akikutana na wale wanawake walikuwa kwa ile plot, wakikutana huko nje wakiwa wawili, hakuna kitu ingine. Manake washazoeana kila kitu na mtu anajua mwenzake in and out. Wasa walikuwa wakikaa pamoja. Kwa hivyo wanaweza kupanga lolote. Wanaweza kupanga lolote. Lakini mkiwa pamoja kwa hiyo hiyo plot, si rahisi mwanaume na huyo mwanamke wapange kitu. Lakini siku mnahama, unajua utachunguza wale wanawake wote bwanako analala na wao. Ile mipango yako ya kando, hata mipango ingine ya kando imeolewa. Hiyo imeolewa, mipango ya kando ingine imeolewa. Ni wale mlikuwa mkiishi nao kwa plot moja. Chunguza tu ujue, wale mlikuwa mkiishi nao plot moja ndio mipango yako ya kando ya bwanako, ndio mipango yako ya kando ya bibi yako. Kwa hivyo mabwana, chungeni sana kuhamahama manyumba. Mnajitengenezea, mnajichimbia shimo kuhama manyumba.